Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo ina trend sasa hivi na maoni ya watu pia yamekuwa ni mengi kweli kweli, ni video ya Rushaynah aliyekuwa mke mdogo wa Haji Manara ambaye kwa sasa hivi ameshatengana, kuonekana bwana yuko nyumbani kwa HARMONIZE pale Konde Village na akiwa anacheza mpira wa kikapu basketball. Kitu ambacho kiukweli kila mmoja amebaki anaongea lake, na mimi nataka niwasogezee hapa maoni mbalimbali ya wadau na nini na vitu kama hivyo. Tuangalie jamani hapo video alafu tuone watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Rushaynah tufungulie timu ya netball inayoitwa Konde Boy number 1. Huyu akaja akasema hapo sio kwa HARMONIZE jamani, lakini nguo ndio jina la HARMONIZE. Hii ni breaking news kwa kweli. Kwa sababu kwamba kumbe hujui hata nyumba ya HARMONIZE inafananaje wewe. Fuatilia kwanza kabla hujaja kucomment. Kwa sababu kwamba atakuwa anafanya video tu ili Manara kwamba ila Manara alituambia dunia itatupa majibu, ila mbona mapema sana jamani. Yakaja akasema nyie niliwaambia kuwa Rajabu sio mtu mzuri. Kwa sababu kwamba anajua Makonde mjinga kama anajua Makonde mjinga kama Manara. Subiri atalia, amuuliza dada yake Kajala Masanja alinunuliwa na magari lakini wapi? Kwa sababu kwamba huyu anatafuta kujulikana lakini akachelewa, kiki zake hata hazina vibe. Kwa sababu kwamba huwezi amini nilihisi hii kitu walai mapema. Mburu atapita na hii issue, kweli demu ni mdangaji. Kwa sababu kwamba kila mtu anajua mpenzi wake kila mtu anajua mpenzi wake wamekutana wapi. Ogopa kupata dem club alafu ufanye mke. Kwa sababu kwamba HARMONIZE tushamchoka kutembelea kiki za watu. Yakaja akasema sio kweli, sio kweli, hii ni trending tu. Rushaynah anatoka na mdogo wake GSM. Tena mpaka jana walikuwa wote, huyo Konde ni trending tu da. Kwa sababu kwamba Mbagala nimepita leo wazazi Mbagala nimepita leo wazazi badala wanunue mahitaji ya shule ya watoto, eti wananunua madera ya kwenda kuvaa. Mwingine akaja akasema hivi Mange Kimambi anaijua hiyo issue kweli au na yeye ndo anadanga huko Marekani? Mwingine akaja pia akasema kwamba ila HARMONIZE kwa Wasukuma hashikiki, shikamoo korosho. Mwingine pia akaja akasema yani trending kubwa kama hii Makonde ipite hivi hivi? Hapana, labda kama hakoi. Kasa kwamba huyu bado mke wa mtu, sema ajiheshimu tu hata kama amepewa taraka. Wanawake tuwe na subira. Kwa sababu kwamba mademu wenye makalio makubwa kama fenesi akili zao waga ni zero kabisa. Mwingine pia akaja akasema HARMONIZE is not a good guy for real. Yeah, I'm so disappointed with him. Mwingine akaja akasema huyo tena kama kunguru kuokota okota, mzee wa kusafiria nyota za watu. Mwingine akaja akasema tumeagiziwa renji mbili na jeshi zimeandikwa Rushaynah Shinyanga, sio Prado ya Mzaramo, michambo kila siku. Mwingine pia akaja pia akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hii yote ili tu kumuumiza Manara. Manara jamani, yeye analalamika tu, anasema hivi.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita.
Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako, lakini ile comment hukuwa na sababu. Na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi hiki wenyewe tu. Umeolewa na Haji ukawa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha hata Dubai, ukipita mtaani Mswahili nakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, sio timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikishia, aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.